Karibu tena Wolves Sports Media, jina langu mimi ni Florence Renatus. Nianze kwa kuambia tu kuwa pengine unaweza ukahisi ni jambo lepesi sana, lakini niamini sio kila mmoja anaweza kulifanya, huwa ni ngumu sana. Na endapo mmoja anapofanikiwa basi huwa haina budi kumpongeza kwa hicho alichoweza kukifanya. Unataka kujua ni jambo gani hilo? Uendelea kutega sikio lako tu kwa umakini. Ebana, ni kuwa rais wa klabu ya Young Africans ambao ni mabingwa msimu ulioweza kumalizika na wanafainali wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu ulioweza kupita, Rais Hersi Said ameendelea kuonyesha maana halisi ya yeye kuwa kiongozi wa klabu hiyo. Hii ni baada ya kufanya jambo ambalo nafikiri kwa miaka ya hapa karibuni hatujaona likifanywa na kiongozi mwingine yoyote wa klabu zinazoshiriki ligi kuu ya hapa nchini Tanzania almaarufu kama NBC Premier League. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao wamefanikiwa kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro ambao ni mlima mrefu zaidi hapa barani Afrika. Rais huyo aliyeko mapumzikoni hivi sasa ameonyesha picha yake alivyokuwa amefika kileleni hapo, huku akiwa amejifunika nguo yenye nembo ya klabu hiyo ya Yanga Sports Club. Na kwa mujibu wa maafisa wa utalii, watu wenye matatizo ya kiafya ni ngumu mno kufika kileleni kwenye mlima huo kutokana na changamoto ya hali ya hewa kileleni hapo. Kumbuka kwamba Rais Hersi Said amekuwa ni moja ya viongozi wenye mafanikio makubwa toka alipochukua uongozi wa klabu hiyo, na moja ya mafanikio hayo ni pamoja na Yanga Sports Club kufika fainali ya michuano ya CAF Confederation ikiwa ni kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo, ambapo walifika msimu ulioweza kumalizika. Lakini msimu huu pia Yanga Sports Club imefanikiwa kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika baada ya kuwatoa El Merreikh ya kule nchini Sudani kwa idadi ya mabao 3-0. Na hii ni baada ya zaidi ya miaka 20 Yanga ilikuwa haijawahi kufuzu katika hatua hiyo. Kwa hiyo kongole kwake Engineer Hersi Said, rais wa mabingwa watetezi wa Tanzania, Da Young Africans. Na nikwambie tu asante kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, nikuombe tu usiache kusubscribe. Hii ni Wolves Sports.